Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maneno ya Mungu yanapatikana kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 5, nasoma ile mistari miwili, mstari wa 8 mpaka ule wa 9. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 hadi ule wa 9. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 8 hadi ule wa 9. Maneno ya Mungu yanasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunajikabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo katika ibada hii. E Mungu, neno lako likawe hai katikati ya maisha yako, likaseme na maisha yetu, likatuonye e Bwana, likaturekebishe mfalme wa amani, ili tuweze kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba nikishukuru, na watu wote tuseme amen. Sema amen. Shike mkono jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Amwambie umebarikiwa wewe sana. Wangapi wamebarikiwa humu ndani? Kama umebarikiwa, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema amen. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa kupata nafasi ya kuwa pamoja nanyi katika ibada hii, lakini pia tutakuwa pamoja kwa muda wa wiki nzima hii mpaka siku ya Jumapili. Sema amen. Mwambie jirani yako mpaka kieleweke. Mwambie jirani yako mpaka kieleweke. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu ambaye ametupa nafasi ya kumtumikia Mungu. Tumekuwa na mzunguko mrefu sana, lakini namshukuru Mungu bado anatutia nguvu. Bwana asifiwe sana. Na familia yangu, mke wangu na watoto wangu wanawasalimia sana, na pia kanisa linawasalimia. Amen. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe ubarikiwe sana katika maisha yako. Amen. Ninaomba walike watu ambao watakuja kwenye morning glory, kwenye evening glory, hakikisha watu tunahudhuria. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako uko muujiza wako wiki hii. Hajakuelewa, mwambie kuna muujiza wako wiki hii. Wangapi wanaamini kuna muujiza wao wiki hii? Kama unaamini, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Alafu tikisa mkono wako, tikisa, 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 sema power. Habari ambazo nimekusomea zinahusu habari za mwanafunzi wa Yesu aliyekuwa akiitwa Petro. Katika nyaraka zake alizokuwa ameandika, mojawapo ya yale ambayo alikuwa ameandika, alikuwa akilionya kanisa juu ya habari ya mambo ambayo ukiwa nayo yatasababisha shetani kukumeza katika maisha yako. Anasema shetani kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu apate kummeza. Lakini katika huko kuzunguka kwake anatafuta mtu ambaye ana vitu hivyo, kati ya hivyo viwili anacho kimojawapo, anapata nafasi ya kummeza. Na vitu hivyo Biblia imeeleza wazi ya kwamba uwe na kiasi. Mwambie jirani yako uwe na kiasi. Mshike mkono, mtikise kidogo, hajakuelewa, mwambie uwe na kiasi. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo amelizungumza kwamba likikosekana katika maisha yako linamruhusu shetani kumeza maisha yako ni kutokuwa na kiasi. Lakini jambo la pili anasema uwe mtu mwenye kukesha. Mwambie jirani yako uwe mtu mwenye kukesha.
Ukiwa ni mtu wa kulala usingizi, ukiwa ni mtu ambaye haupo tayari kukaa na Bwana katika maisha yako usiku na mchana, manake shetani atapata nafasi ya kukumeza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia anaposema juu ya habari ya kuwa na kiasi. Kiasi ni nini? Mnapenda kuambiana uwe na kiasi bwana. Katika kila jambo uwe na kiasi. Na Biblia imesema sana juu ya habari ya kiasi. Kiasi maana yake nini? Kiasi ni kipimo. Mwambie jirani yako ni kipimo. Mshike mkono mwambie kiasi ni kipimo. Kwamba katika kila jambo unalolifanya kwenye maisha yako lina kipimo chake. Sasa nikizungumza habari ya kipimo hutaelewa zaidi. Ngoja nikupe mfano ambao unautumia rahisi zaidi, nikikueleza utanielewa zaidi ninachoongea. Wangapi wanafahamu soda inaitwa Coca-Cola? Wangapi wanafahamu soda inaitwa Fanta? Wengine wanaita Bambucha. Ehe, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukienda dukani ukaagiza soda eza ya Pepsi au Coca-Cola, ukamwambia mwenye duka anahitaji soda, akakuletea soda mbili, moja imejaa vizuri sana mpaka juu, lakini nyingine imeshuka chini hapa. Utachagua ipi? Nauliza, utachagua ipi? Mwambie jirani yako umeliwa. Umeliwa. Mwambie jirani yako uwe na kiasi wewe. Mshike mkono, mtikise kidogo, hajakuelewa na baridi huyo. Mwambie uwe na kiasi. Kwa nini? Kwa sababu wewe unachukua iliyojaa kwa sababu unafikiri kwamba aliyetengeneza hiyo soda wamekupunja. Sio kwamba wamekupunja, ni kiasi. Kwa sababu soda inapotengenezwa unaona imeshuka, imeachwa nafasi kubwa pale juu. Ile nafasi ina maana yake. Kuna gesi maalum ambayo inawekwa kwenye ile soda, ndio inakaa kwenye ile nafasi inayobaki wazi. Ile gesi ndio inayosaidia soda ikae muda mrefu bila kuharibika. Sasa wewe umechukua iliyojaa mpaka juu, umechukua ambayo imeshaharibika. Wangapi wananielewa? Nauliza tena, ukichagua utachagua ipi? Iliyojaa sana au iliyoko chini kidogo? Mwambie jirani yako sasa umekuwa na kiasi. Haleluya! Sema power! Kwa hiyo kiasi ni kipimo ambacho Mungu amekiweka katika maisha yako, katika kila jambo unalolifanya, ili ukifika hapo, hiyo nafasi iliyobaki mwachie Mungu ili aweze kutunza kile unachofanya. Ukizidisha zaidi ya hapo kile kiasi, unakuwa umeharibu. Mwambie jirani yako, ukizidi zaidi ya kiasi umeharibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inaposema uwe na kiasi, ni unakuwa na kiasi katika kila eneo la maisha yako. Uwe na kiasi hata kwenye mavazi unayoyavaa, uwe na kiasi. Kuna watu hawana kiasi hata kwenye mavazi wanayovaa. Afadhali ya huku kwenu kwa sababu kidogo labda huku kwenu kwa sababu ya baridi hayapo. Yapo hayapo. Unamkuta mtu amevaa nguo ambayo imeacha maungo yake wazi, lakini anatembea barabarani anajiona yuko safi. Hivi hayo mavazi yanakupa heshima au yanakufanya udharaulike? Kwa hiyo umekosa kiasi katika kuvaa kwako. Mwambie jirani yako uwe na kiasi kwenye kuvaa kwako. Mtikise kidogo hajakuelewa, mwambie uwe na kiasi kwenye kuvaa kwako. Sasa sijui huku kwenu, lakini kwetu Dar es Salaam hapo kuna visuruali fulani vya kubana, viko kama vinavutika hivi. Unamkuta mtu amekivaa na ni mama amekivaa, kimebana, kinaonyesha maumbo yote. Sasa mimi wanaangaliaga nasema hivi, hao watu wanaovaa hizi nguo wanavaa vaje? Maana kimekamata mwili mpaka unashindwa kuelewa hivi huyu mtu anajisikiaje hii nguo. Sasa mimi huwa naangaliaga, nikatafuta jina lake nikakosa, nikaiita sausage. Muulize jirani yako, na wewe una sausage unavaaga? Mshike mtikise kidogo, mwambie na wewe una sausage unavaaga? Sasa kuna watu wanavaa sausage. Unamkuta mtu amevaa, alafu bora basi angalau uwe na umbe zuri. Unamkuta mama mnene Alafu sasa unajua kuna wengine unene wao kidogo angalau shepu zao ziko. Mwingine ananenepa vibaya anakuwa kama na manundu manundu hivi. Sasa akivaa ile nguo anatembea anakuwa kama tembo. Na wamama wengi hawapendani. Akitoka amevaa namna ile wanamwambia hey shosti, yani umependeza, yani leo umetoka. Alafu ukigeuza tu wanacheka, he he, utalijua jiji. Mwambie jirani yako tupendane mwenzangu. Mshike mkono mtikise kidogo, mwambie uwe na kiasi kwenye kuvaa mwenzangu. Haleluya! Niseme nisiseme, nilonge nisilonge, uwe na kiasi hata kwenye kuvaa kwako. Sema amen. Unamkuta kama kule mwingine unamkuta amevaa kitovu kiko hapa juu, kitovu chote kiko nje, tumbo lote liko nje, anatembea anajiona safi kabisa. Ukimuuliza bwana, kwani unavaa hivi? Anasema fashion. Hii hata Ulaya imo. Hiyo Ulaya imo, lakini mbinguni haipo. Haleluya! Sasa unamkuta mtu ameacha tumbo namna hiyo wazi lina michirizi, alafu basi kitovu chenyewe kio kizuri kimetoka namna hiyo utafikiri ngumi. Mwambie jirani yako uwe na kiasi wewe. Mtikise mwambie uwe na kiasi wewe. Haleluya! Mwambie jirani yako uwe na kiasi kwenye kuvaa wewe. Sasa wewe unamkuta mtu amevaa mavazi ambayo hayampi utukufu Mungu, hayampi heshima katikati ya watu, yanakuharibia tabia. Kuna mavazi mengine ni ya kikahaba, unamkuta mtu ameyavaa na wala hana wasiwasi. Watu wakikuangalia wanakuona wewe kahaba, kumbe sio kahaba, ni mwimbaji wa kwaya. Mshike mkono jirani yako, mwambie huko mtaani unavaa vaje wewe? Leo hapa wewe ni mtakatifu sana, na hakuna mtu mwenye kiasi katika kuvaa kanisani kama wewe, ila huko nje huko. Mwambie jirani yako vile vya kwako unavaliaga wapi? Unajua ukienda hata kwenye masherehe sasa unaweza ukafunga macho. Kwenye masherehe kuna mwingine nikamkuta ameingia, sasa mimi nikaangalia nikasema hili puto au ni kitu gani? Maana kamevaliwa alafu si kama kana plastiki hivi, alafu kamenyanyuliwa kako hapa juu, lakini eti kameachiliwa kamezunguka kamekuja hivi. Kwa hiyo limezunguka kama kaputo fulani hivi, lakini mwili mapaja yote yako nje. Anatembea wala hana wasiwasi. Yaani ukimuona anapotembea alivyovaa vile utafikiri mbuni. Mshike mkono jirani yako mwambie acha hayo mavazi yako hayo. Mshike mkono mtikise mwambie haya mavazi unayapata wapi wewe? Haya, unawakuta vijana nao wamevaa wanaita sijui katakei, wanajua wenyewe kirefu chako ni kibaya. Amevaa nguo ameacha suruali imeishia hapa. Haya basi, nguo yote ya ndani iko nje. Bora tanga leo ingekuwa mpya. Unakuta chafu. Mmoja nikamwona amevaa namna hiyo, amekiachia hapa, amevaa kachupi ndani ka bendera ya Marekani. Kameliwa na nini? Kameliwa na mende. Mwambie jirani yako wewe. Mshike mkono jirani yako mwambie uwe na kiasi wewe. Mtikise jirani yako mwambie uwe na kiasi wewe. Unavaaje nguo ambayo haikupi utukufu? Unavaaje nguo ambayo inakufanya udharauliwe katikati ya watu? Lazima ujiheshimu, wewe ni mtumishi wa Bwana. Lazima ujiheshimu, wewe sio wa kawaida. Haleluya! Sema power. Lakini pia jamani, hata watoto mnawavalisha watoto nguo za ajabu. Unamkuta mtoto nguo amevaa inamuonyesha maungo yake yote, na hii ndio inayosababisha watoto wanabakwa. Alafu utamsingizia shetani, kumbe shetani ni wewe mwenyewe. Kama unamvalisha mtoto wako viungo, unamwacha maungo wazi, anapita huko mitaani na kuna watu wameharibikiwa akili zao. Shetani atakuwa nani? Si wewe. Mwambie jirani yako, mvalishe nguo vizuri mtoto wako. Kuna mmoja nikamwambia, ndugu yangu binti, kwa nini unavaa namna sasa? Mimi mama yangu na wazazi wangu ndio walikuwa wananivisha hivi hivi tangu nikiwa mdogo, yani mimi ndo mapigo yangu. Mwambie jirani yako, hayo ndio mapigo mzazi wako alikufundisha eh?
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unawakuta mabinti wengi leo wanabakwa mpaka na wazazi wao. Wengine wanatembea mpaka na wazazi wao. Kwa nini? Mnasababisha nyinyi wenyewe. Unajifanya eti wewe mzungu, wewe mzungu utoe wapi? Wewe mzungu, wewe mkinga. Wewe bena, wewe mzungu wewe. Unamkuta mtu eti binti yuko nyumbani na baba yake, kavaa kapensi kako hapa, mapaja yote yako nje. Amekaa eti anajifanya mzungu. Wazee wengine nao wameharibikiwa. Wewe fikiria ukiweka mfanyakazi hata kama na sura kama ubao, atabeba. Mwambie jirani yako, wewe angalia sana. Mshike mkono, mwambie angalia sana wewe. Sasa unaona kabisa ya kwamba ukikosa kuwa na kiasi, kuna vitu vingi vinaharibika kwenye maisha yako. Hata kama ni mwanaume anataka kukuoa, akikuangalia tu mavazi uliyoyavaa, ndoa inaishia hapo hapo. Na wengine sasa hata akili hamna. Mvulana anakuambia twende nikupeleke kwa wazazi wangu, unavipiga hivyo hivyo. Unaingia sebuleni, mtoto anamwambia baba na mama, niliwaambia nimepata mchumba, basi ndio huyu. Wazazi unaona wanaangaliana na miwani yao hii. Utasikia wakishaanza namna hiyo, unasikia baba nani, hebu njoo kidogo tuongee. Unaona wanaingia ndani, mwanamke mwenyewe ndio yule. We baba unayakubali haya? Utasikia hapana. Utasikia mwanangu njoo. Hatutaki kumuona humu ndani. Mwanamke gani? Kiruka njia. Unaitwa kiruka njia na sio kiruka njia, lakini kilichofanya ukose heshima, ukose thamani, mavazi uliyoyavaa. Sema amen. Mwambie jirani yako, hata kwenye interview kuna mavazi wanakuangalia uliyoyavaa. Wakiona mavazi fulani wanatafsiri maisha yako, unakosa kazi. Mshike mkono jirani yako, mwambie jifunze kuvaa vizuri kwa heshima. Kama window shopping, sawa. Maana wengine wanasema ni window shopping. Ukienda kule mjini unakutaka maduka yana vioo. Kwa hiyo unakuja unaangalia bidhaa, kama unaipenda basi unaingia unauliza bei yake. Inawezekana wengine wanafanya hivyo, ni window shopping, wako kibiashara. Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie uwe na kiasi hata kwenye kula wewe. Mambo ya msosi. Kuna watu hawana kiasi kwenye kula. Ala! Niseme nisiseme? Uwe na kiasi hata kwenye mambo ya mlo, msosi. Unajua siku hizi kuna kazamani sisi tulikuwa tukila nyumbani, mkono ikiwa sinia, mnazunguka mnakula pamoja. Siku hizi kuna mambo ya kizungu yamekuja, self service. Yaani unaenda unajipakulia mwenyewe. Sasa hapo mwambie jirani yako unahitaji kuwa na kiasi. Mshike mkono mwambie unahitaji kuwa na kiasi. Maana sasa ni kwamba unamwachia mtu apakue mwenyewe. Sasa unashangaa ameenda kwenye nyumba ya mtu akitangulia mtu mwingine, nyie mlioko huku nyuma mnaanza, Baba, katika jina la Yesu mpe hekima mtumishi wako. Mpe hekima. Maana anapakua. Utafikiri anahama. Anapakua wala haangalii kuna wenzake nyuma. Ndio unaona wenzake wanaanza kukemea kwa jina la Yesu, shetani shindwa. Maana wanajua unatumiwa na shetani kwa sababu ya kukosa kuwa na kiasi. Mshike mkono jirani yako mwambie uwe na kiasi kwenye misosi. Wewe unafika, ndio maana kwenye maharusi utaona wamekuwekea self service, lakini sio kila mahali. Kwenye kuku na nyama hawakuruhusu, wanakupakulia, maana hapo wengi wanakosa kuwa na kiasi. Haleluya! Haleluya! Mshike mkono jirani yako mwambie uwe na kiasi wewe. Siku moja nilikuwa nafundisha somo hili mahali, wakati nafundisha jamaa mmoja akaniambia, bwana sisi alitukuta. Nikamwambia ehe. Akasema mzee wetu mmoja alitoka kijijini. Alipokuja sisi kwa sababu tulikuwa tunaishi tuko watatu mle ndani. Kwa Kwa hiyo tulikuwa tuna zamu, leo huyu anapika chai, tunaweka na mikate na semosi mbili za chai, anaweka pale na mikate na siagi imewekwa pale. Kwa hiyo kila mtu ananyanyuka kwa wakati wake, anakula, akimaliza anaondoka zake kwenda kazini. Sasa wakasema mgeni yupo leo. Alipopika akamaliza, akamwambia mzee, chai iko mezani. Mzee akaenda akaangalia pale, mama yangu alizoea kunywa chai kavu, alizoea kule kijijini anapiga na maviazi vitamu. Akaona leo nimekutana na mikate na siagi na jamu. Mzee alifuta mikate miwili, chai semosi mbili. Jamaa anaamka anakuja pale anasema, halo, wewe hujapika chai? Nimepika. Ha, semosi mbili na mikate ilikuwa, akasema hamna hata kimoja. Sema haiwezekani. Haiwezekani. Kuangalia kweli, mzee kafuta yote. Uff. Mwambie jirani yako uwe na kiasi wewe. Siku hiyo walienda hawajanywa chai kazini, walimchukia yule mzee. Kila wakimwangalia. Haleluya! Mshike mkono jirani yako, mwambie uwe na kiasi kwenye kula. Na unajua ukikosa kuwa na kiasi ni mbaya sana. Madhara yake huwa ni mabaya. Ndio maana unakuta watu wengine mpaka wanavimbiwa. Mwangalie usoni, mwambie jirani yako, hujawahi kuvimbiwa wewe? Mshike mkono, mtikise kidogo, mwambie hujawahi kuvimbiwa wewe? Wangapi wameshawahi kuvimbiwa? Mimi nishawahi. Wengine wanajifanya hajawahi kuvimbia. Hakuna ambaye hajapitia hilo somo. Kwenye utoto hakuna hajapitia, na wengine hata ukubwani. Kuvimbiwa sio mchezo. Maana wakati mwingine ukikosa kuwa na kiasi unaingia nyumba hii, baba karibu pilau. Unatoka unaenda nyumba ya pili, baba karibu makande. Unaenda nyumba ya tatu, karibu matunda, mapera. Unaenda kwingine huko na maziwa ya mgando. Unaenda hapa Coca-Cola. Mwambie jirani yako unatengeneza bomu. Sasa unamshangaa mtu hana kiasi, hawezi kusema hapana. Ndio unakuta mtu sasa kavimbiwa. Sasa bwana, mimi wasiwezaki kueleza ile hali ya kuvimbiwa, ni ngumu sana, haina maelezo. Yaani kila mtu anaijua yeye mwenyewe aliyopitia. Maana unajisikia vibaya, unajisikia hali mbaya, alafu sasa unajaribu utaipumzishaje hii hali, huwezi. Kwa hiyo unakaa mikao ya kila aina, labda mkao huu nikiwa kama nasali Kiislamu labda itapunguza, unakuta wapi? Unalala ya kibavubavu unakuta wapi? Unalala cha hivi unakuta wapi? Unajaribu ushike na kichwa wapi? Mmoja alinifurahisha zaidi alipoona hali imekuwa ngumu, akaona kuliko mateso haya bora nife. Akaomba maombi haya: Ee Mungu wa mbinguni, ninaomba uchukue roho yangu. Akamwambia Mungu achukue roho. Akasubiri Mungu achukue roho, Mungu achukue roho, mateso yako pale pale ya kuvimbiwa. Mwisho wa siku alibadilisha maombi akasema, "E Baba, sasa unakuja au nije mwenyewe?" Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie acha maombi hayo wewe, uwe na kiasi kwenye maisha yako. Haleluya! Sema power. Nakumbuka sitasahau, nilienda kijijini kwenye harusi ya kakaangu. Mtoto wake alikuwa anaolewa. Sasa baba kakaangu alishafariki, kwa hiyo mimi nilikuwa ni mimi nasimamia. Nikaenda jikoni wakati wanapika pilau. Walifanya kituko cha ajabu sana. Wakaja watoto wawili wadogo tu. Wakaambia mnataka kula pilau? Sema eh. Wakaambia kaeni hapa. Mimi sikujua wale watu wana nia gani. Wakawajazia sinia la pilau. Wale watoto wakalikalia, wako wawili. Wakafuta. Walipofuta wakawauliza, tuwaongeze. Sasa hawawezi kuongea kwa mdomo, wanaongea kwa vitendo. Tuwaongeze. Hawaongei. Wakaongeza sinia limejaa. Wale watoto wakala wakala wakala, mmoja akafika nikamuona amekaa ameacha kula, sasa anasinzia. Mwingine yeye hakusinzia, aliendelea kula, lakini cha ajabu alikuwa anakula huku analia. Nikamwambia Kumbe hali kushiba, anakula kumaliza. Kwa hiyo kinachomuuma ni kwamba sinia bado lipo na yeye anatamani aendelee kula na hakiishi. Kwa hiyo kinachomliza hakiishi, maana kisipoisha hataacha. Mwambie jirani yako hakiishi. Mshike mkono jirani yako, mwambie hakiishi. Mkamwambia acha, akaacha. Mkamwambia nendeni nyumbani. Huwezi kuamini wale watoto walinyanyuka, hawawezi kunyooka hivi, walikuwa wanaenda hivi. Maana akinyanyuka tumbo limejaa linauma, kwa hiyo inabidi aende hivi. Mwambie jirani yako uwe na kiasi wewe. Mshike mkono mwambie bado wewe. Mshike mkono mwambie uwe na kiasi hata kwenye kula. Wangapi wanasema watakuwa na kiasi katika maisha yao? Uwe na kiasi katika kila jambo unalolifanya na Bwana ataenda kukubariki. Sema amen. Sema amen. Tikisa jirani yako mwambie uwe na kiasi katika kila jambo. Bwana asifiwe sana. Uwe na kiasi katika kila jambo unalolifanya, hata kwenye sifa uwe na kiasi, maana kiburi nacho kinakunyemelea. Sio kwamba kwa sababu wewe ni mwimbaji mzuri na unaimba solo vizuri basi ukaanza kujisikia vichwa vinapanda ukaanza kusema leo na wakomoa. Wiki hii kuna kongamano, siji, maana bila mimi hakuna kitakachoenda. Watakuja wenyewe wanibembeleze. Kiburi. Mwambie jirani yako uwe na kiasi wewe. Mwangalie usoni, mwambie uwe na kiasi katika kila jambo. Akishafanya namna hiyo na watu wanajua kongamano limefika, wanasema sasa tutafanyaje? Sema fulani anaweza weza kidogo, tumpe mic, ataimba vizuri kwa upako kuliko wewe. Na kutoka hapo wewe unashushwa, yeye anainuliwa. Maana Biblia inasema anayejikweza atashushwa na anayejishusha atakwezwa. Haleluya! Sema power. Mshike mkono jirani yako, mwambie acha kuwa na kiburi kwenye maisha yako. Acha kujiona wewe ni bora kuliko watu wengine. Watu wote ni sawa, wana hela, wana hela, tuko sawa mbele za Bwana. Sema amen. Lakini Biblia inasema pia uwe mtu mwenye kukesha. Anapozungumza habari ya kukesha, sio kukesha macho hivi, kukesha macho kiroho. Mwambie jirani yako uwe macho kiroho. Mshike mkono, mwangalie usoni, mwambie uwe macho kiroho. Kwa sababu wakati watu wamelala ndipo wezi wanapokuja kuiba. Wakati watu wamelala ndipo hata shetani na wachawi wanapofanya kazi zao, ndio wanapokuja kupanda magonjwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na semina yetu ya Evening Glory tunakuwa tunajifunza juu ya habari ya namna ya kujifungua kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Ukiwa umelala, usingizi tunaozungumza ni usingizi wa kiroho. Mtu wa rohoni, mtu aliye macho kiroho anaweza kulala katika mwili huu wa kibinadamu, lakini macho ya rohoni yanaona. Macho ya rohoni hayalali. Ndio maana kuna watu ambao wachawi wakienda katika nyumba zao wanapata shida sana, kwa sababu wakiingia wanamkuta yuko macho wakati amelala. Sema amen. Hujawahi kuona unaota ndoto unapambana na mtu ambaye amekuja kukufanyia mabaya usiku? Aidha ni uchawi anafanya, ukamuona, unaona umepigana naye na ni mtu fulani unamjua. Kesho ukikutana naye hawezi kukuangalia usoni. Na wengine akishakuona unaona anakimbia, hataki hata kukutana na wewe, anabadilisha njia. Kwa nini? Kwa sababu anajua jana usiku ulimuona. Mungu akikupa kuwa macho kiroho, watapanga mipango yao usiku, wewe Bwana anakuonyesha katika ulimwengu wa roho. Watapanga mipango mibaya juu yako kabla haijatimia, Bwana anakuonyesha hata kwa njia ya ndoto. Sema amen. Tikisa jirani yako, mwambie uwe macho kiroho wewe. Mwambie Bwana akupe macho ya rohoni yasiyolala. Sema amen. Mimi sitasahau kitu hichi kilitokea. Mke wangu alikuwa anaumwa usiku. Ameumwa sana. Lakini akasema sitamwamsha baba kwa sababu amechoka. Sitamwamsha. Akakaa na ugumia na ugonjwa ule. Lakini cha ajabu, nikiwa usingizini sijitambui. Niliamka, nikambandika mkono, nikamwombea, nikamaliza, nikaendelea kukoroma na akapokea uponyaji.
Asubuhi anaamka akanambia, baba nashukuru sana. Ulijuaje kama nilikuwa naumwa? Akasema, kwani ulikuwa unaumwa? Akasema, hey, si uliamka ukaniombea? Akasema, mimi niliamka nikakuombea. Akasema, hey. Wala hata sijui. Kumbe masikio yangu niko macho kiroho, sirogeki. Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie niko macho kiroho. Siku nyingine nikiwa nimelala nilianza kuomba na kukemea nikiwa usingizini. Mke wangu ananisikiliza. Kwa jina la Yesu ninakemea, ninavunja, ninaharibu nguvu za uchawi. Kumbe wachawi walikuwa wamekuja, mimi sijui. Nikanyanyuka hivyo hivyo, nikanyanyuka. Sasa nilikuwa usingizini, sasa nimenyanyuka, ninaomba, nikitaka kunyamaza siwezi, machozi yanatoka, nimekuwa mwekundu ti, bati lote linatetemeka namna hii. Kwa nini? Niko macho kiroho. Pokea macho ya rohoni katika jina la Yesu. Wanapokuja wakukuta uko hai, utapambana nao kwa maombi, kwa sababu macho yako yako macho. Mshike mkono jirani yako, mwambie Mungu akupe kuwa macho katika maisha yako. Usilale. Bwana asifiwe. Usilale, kwa sababu simba, shetani kama simba angurumaye anatafuta mtu ameze. Biblia inaposema shetani ni kama simba, sio simba. Simba wa kweli ni kabila la Yuda peke yake. Sema amen. Lakini anasema ananguruma akitafuta mtu apate kumeza. Kuna watu wanaojua kuwinda. Hamna wawindaji? Wapo. Mwindaji yoyote muulize atakwambia. Au wote mnaangaliaga sinema, mmeshamuona mbinu anazotumia simba kukamata wanyama. Ndio kitu anachokizungumza. Anasema huwa anachimba shimo, alafu anatumbukiza mdomo wake, anaanza kuunguruma. Kichaka chote kinasikika sauti ya simba. Wanyama wanaposikia namna wanajua sasa tumekwisha, hofu inaingia ndani yao, wanaanza kukimbia ovyo. Wanapokimbia wanajikuta badala ya kumkimbia adui wamejipeleka wenyewe, wanakamatwa, wanaliwa. Mwambie jirani yako, umejipeleka mara ngapi kwa shetani wewe? Mshike, mtikise kidogo hajakuelewa, mwambie umejipeleka mara ngapi kwa shetani wewe? Ndio kitu ambacho shetani anachokifanya. Ananguruma katika maisha yako kwa magonjwa, ananguruma katika maisha yako kwenye elimu ya watoto wako, ananguruma kazini kwako, ananguruma kwenye mifugo yako, ananguruma kwenye familia yenu. Anaponguruma wewe huwa unakimbilia wapi? Shetani akinguruma na magonjwa unakimbilia wapi? Muulize jirani yako, unaendaga wapi? Wote hapa ukiwauliza watakwambia tunaenda kwa Yesu. Waongo. Wengi shetani anaponguruma kwenye maisha yao wanaendaga kwa waganga wa kienyeji. Wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji na wanafikiri wakienda kwa waganga wa kienyeji wanaenda kuponea huko. Wanapofika kule, badala ya kupona wanamezwa. Mchawi na mganga lao hili, akiloga anaitwa mchawi, akiponya anaitwa mganga. Na mimi nimeshawashika wengi tu wachawi unaowashika, ukiwauliza nani kiongozi wenu, unakuta yule jamaa. Na wengi hapa unaweza kukuta mmekaa hapa unafikiri Wakristo wazuri na hirizi mnazo. Hebu mwangalie usoni, ukiona anaangalia chini ujue anayo. Mwambie wewe unayo hauna wewe? Mkazie macho, usimwogope, huli kwake wala hakudai. Mwambie hirizi unayo huna wewe? Ukiona anaangalia chini ujue anayo. Yuko kanisani anasema anamwamini Yesu, lakini hirizi anayo. Ukienda nyumbani kwake amechimbia vitu kwenye nyumba yake. Ukimuuliza, Yesu ndio mwokozi wangu, lakini ana kitu kingine. Ukimbana ukikijua anasema imeandikwa kwamba ujisaidie na yeye aweze kukusaidia. Nani alikwambia Mungu anahitaji msaada wako? Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie ya kwako iko wapi ile hirizi? Au tuanze search humu ndani? Tuanze search humu ndani. Tuanze search humu. Kuna wengine wameshaanza. Na wengine ukawii kusema ngoja nikajisaidie. Watu wana hirizi, wengine wamezifunga.
Shonea na shanga ili watu wasijue. Ukiangalia unafikiri ni urembo, kumbe ndani hirizi imo. Muulize jirani yako, ya kwako iko wapi? Watu wanatembea na hirizi, watu wameweka matumaini kwenye hirizi, watu wameweka tumaini lao kwa waganga wa kienyeji. Na mimi nawaambia hivi, hirizi ni antena. Hirizi ni antena. Wangapi wanafahamu antena? Si mnaona kwenye manyumba watu wametundika maantena yao? Maanake mawimbi yoyote ya TV yakishaona antena yanajua hapa ni kwetu, yanaingia. Hata kama yalikuwa yanaenda hivi, yanavutwa, yanakuja, yanaingia. Na hirizi ni antena ya shetani. Kwa hiyo hata kama pepo alikuwa anasafiri linaenda zake Songea, likifika hapa likiona antena linajua hapa ni kwetu, ngoja nipumzike kidogo. Yaani usiku jana sijalala, nimekaliwa kweli, si umekaliwa, mgeni kaja. Si mwenzenu. Mwambie jirani yako una antena ngapi? Wengine wanazo nyingi. Mshike mkono muulize una antena ngapi? Ni antena. Ndio maana angalia watu wote wenye mahirizi, matatizo hayaishi kwenye maisha yao. Mtu yoyote ambaye ni mshirikina, matatizo hayaishi kwenye maisha yake. Kila siku ni matatizo. Kila siku wana matatizo, kila siku wanalogwa wao. Hata mlevi kaja akajichokea, kaona tu hana choo, kazidiwa, kaona hapa hapa, kaachia hapo hapo, asubuhi amka, ai, wamekunya mlangoni kwake. Wameshaanza. Wameshaanza mbio kwa mganga. Na waganga wajanja. Utasikia una bahati sana, ungezoa ungeparalyze. Jamani, maji ya mlevi mtaparalyze. Kaambia lete dawa. Itamiminwa maunga hapo na mikwara mingi, pipi pipi pipi, alafu anajifanya anazoa, alafu anaanguka anazimia, mwingine anamnyosha na kadamu kakuku kwamba kuonyesha alitaka kufa kwa ajili ya kuzoa maji ya mlevi. Mwambie jirani yako wewe, mwambie wajinga ndio waliwao. Mshike mkono jirani yako, mwambie wajinga ndio waliwao. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa ninachoongea? Piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Lakini kama kuna kitu simba anaogopa, wale wawindaji wanajua, wanapokuwa wanawinda usiku, wanapotaka kulala, wanawasha moto. Ule moto unawashwa mkubwa kwa sababu simba anaogopa moto. Anapoona moto anaogopa, hawezi kusogea. Kwa hiyo wanakuwa salama. Wengine wanachochea moto, wengine wamelala. Na huko wakiwa wamelala, wamebeba na silaha zao tayari kupambana na chochote kitakachotokea. Kwa hiyo unaona wazi kabisa kwamba moto simba anachukia, na ndicho hata shetani anachochukia kama simba, anaogopa moto. Shetani haogopi ibada, shetani haogopi dini wala dhehebu la mtu. Anachoogopa ni moto wa Roho Mtakatifu, kwa sababu unateketeza kazi zake. Sema amen. Mshike mkono jirani yako, mwambie shetani haogopi ibada. Ndio maana humu ndani wako wachawi, wako mumu, wezi wako mumu, vibaka wako mumu, makahaba wako mumu, wako mumu ndani na wanafanya ibada, na ukiwaangalia utaona wanaenda mbinguni. Mwambie jirani yako umeanza kumchukia mtumishi. Mwangalie usoni, mwambie hiyo dozi size yako kunywa. Maana mgonjwa yote hajawahi kwenda hospitali akipewa vidonge au akitaka kupigwa sindano, utamchekea nesi. Unaambiwa vua suruali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Na leo hii ndio maana tumeleta kongamano, ndio maana imewekwa Morning Glory, ndio maana imewekwa Evening Glory. Maana yake nini? Kuwasha moto, moto wa neno la Bwana, moto wa maombi, moto, moto wa imani. Washa moto. Tikisa jirani yako, mwambie washa moto, mwambie washa moto. Ukiwasha moto, shetani hatasogelea maisha yako, hatasogelea biashara yako, hatasogelea watoto wako. Washa moto.
Mkristo aliye baridi, shetani atamchezea, wachawi watamchezea. Aliye moto hasogelei. Jamani, hata wakina mama wanajua ukipika ugali wa moto, nzi anakuja na mavinyesi yake. Anakuja akishaona moto anakula kona. Lakini akikuta wa baridi anatua na kuachia na vinyesi, ukila utaipata fresh kabisa. Binti ukishakuwa wewe wa moto, wanaume hawezi kukuchezea chezea ovyo. Ukiwa wa moto binti, ndio mwanaume anakuja anasema anakupenda, anakupenda, na Yesu anakupenda. Ndio. Mwanamume anageuka kuwa na vitendo vya kike. Kwa sababu gani? Wewe ni moto wako. Sema amen. Mshike mkono jirani yako, mwambie kuwa moto katika jina la Yesu. Lakini ukiwa wa baridi, utaona kila mtu anakuja na kutomasa tomasa, mara kashika maziwa, mara kashika huko. Wewe hata nyama ikishikwa ina China. Mwambie jirani yako usikubali mtu akuchezee ovyo. Mwambie jirani yako washa moto kwenye maisha yako. Wangapi wako tayari kuwa moto katika maisha yao? Kama uko tayari kuwa moto, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Washa moto wa imani. Wakija wawashie moto. Wakija nyumbani kwako watakuta moto. Wakienda kwa watoto wako watakuta moto. Wakienda kwenye biashara zako ni moto. Ukija ibadani ni moto. Haleluya. Sema power. Shika mkono jirani yako, mwambie nyanyuka, leo umekuwa moto kwa jina la Yesu. Haleluya. Nyosha mikono yako juu. Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Ni kweli Bwana Yesu, nimekuacha wewe ulio wa kweli, lakini leo nimekubali kuwa moto. Washa moto wako, washa moto wako katika maisha yangu, katika maombi yangu, yaambatane na moto wako Baba, katika jina la Yesu. Kuanzia leo nipe roho ya kuwa na kiasi, nipe roho ya kuwa na kiasi, ili nisiharibu mambo mbalimbali katika maisha yangu, hata kuongea kwangu. Nipe kuwa na kiasi katika kila jambo. E Bwana, nifanye kuwa na kiasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata katika mapambo nipe kuwa na kiasi katika jina la Yesu. Na kuanzia leo nipe macho ya rohoni, nipe macho ya kuona, nifanye niwe macho kiroho. Nakataa usingizi wa kiroho katika maisha yangu katika jina la Yesu. E Bwana, achilia neema ya kipekee katika maisha yangu, ni katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nikishukuru, na watu wote tuseme amen. Sema amen. Piga makofi, shangwe na vigelegele. Haleluya. Na Mungu wangu awabariki sana. Hakikisha unapata vitabu hivi vya maombi, vitakusaidia sana. Kuna wengine nilipoondoka wananipigia simu, niko Njombe, nikamwambia nitakuja. Nimekuja navyo, viko pale nje. Hakikisha unapata kopi yako na unaomba. Na Mungu wangu awabariki. Amen.
Tunapojiandaa kutoa shukrani zetu, basi niombe kwaya ya Upendo, mtakuwa mkiimba. Kama mtamaliza, basi praise team mtapokea.